Nimekuambia usiongee tena. Umenifika kwenye koo.
Shiba, usininyoshe kidole, usininyoshe kidole.
Ngojeni, ngojeni, ngojeni.
Utafanya nini?
Tulieni, tulieni.
Utafanya nini?
Eh?
Madamu, utafanya nini?
Please.
Nakunyoshea.
Hatuja introduce hadi show. Hatuja introduce hadi show.
Stano, ngoja kwanza, ngoja kwanza, show inaweza ngoja. Tufunzane adabu ndio turudi kwa hii show. Huyu mwanamke
Mbona please,
Mwenye anafaa kufunzwa adabu ni wewe.
unaniongelesha mimi?
please, please.
Ni mimi una
Please. Please.
huyu mwanamke ananiambia nini?
Please. Please, please.
Si yeye ndo
Please.
Stano, Stano, utatoka mbele yangu.
anahitaji kufunzwa adabu.
Please, please, please.
Utatoka mbele yangu.
Please, please. Wait, Please.
Stano, utatoka mbele yangu.
Wacheni guys. Hatuja introduce hadi show bana. Hatuja introduce hadi show.
Wacha kuumiza Stano.
Hatuja introduce hadi show. We have not even introduced the show.
Kuja direct.
Unataka nikuje direct?
Kuja direct.
Please. Please. We have not even introduced the show. Wacheni to introduce the show bana. Viewers hawajajua kenye kimekuwa kikiendelea. Have a seat. Have a seat, please. Have a seat.
Kama tutatoka na huyu mwanamke nje, Stano, sikai. Uta introduce show kama nimesimama, Stano.
Please. Have a seat. Have a seat, we talk. Have a seat. Please, have a seat.
Wewe mwanamke wewe.
Please, guy. Yeah?
Jua kutunza mume wako.
Please.
Wacha kujiachilia hivyo ati unasema anakupenda, utaachwa ushangae.
Wewe ndio
Please.
wachana na mimi, Doreen.
Please, please.
Utaachwa ushangae.
Wachana na maisha yangu.
Tutulieni.
Utaachwa ushangae.
Wachana na maisha yangu.
Please.
Wachana Doreen, wachana na maisha yangu.
Tutulieni, tutulieni.
Mimi nakwambia ukweli, na ukweli unauma, ukweli unauma sana.
Keti. What's not happening?
Kazi ni kwenda tu kupanulia panulia wanaume miguu. Utaachana na maisha yangu, madamu.
Please.
Nitakufunza adabu kama mama yako hakukufunza adabu.
Please, tulieni.
Utajua nimetoka Baganda. Sawa?
Kazi yako ya ubaganda na mandizi sitaki.
Yeah? Ngojeni, hatuja introduce the third part. Hatuja introduce. Guys, welcome to the third part and the last part of this interview. It has been a very heated discussion since the time we ended the second part.
Okay.
The second part, the moment we end, drama ilianza hapo guys. And it has been so, so hot. Sijui nini mnaulizana Doreen. What's not happening?
Tena mimi namwambia ukweli.
Yeah?
Tangu nifike hapa nimekuwa nikimwambia.
Mbona after to cut cameras? Mbona after to cut cameras nini kinaendelea?
Sijui shida yake ni gani.
Sasa unasikia vile huyu mwanamke
Yeah?
Mimi nimesema nilikuwa naongea ukweli, ukweli kuanzia mwanzo.
ananiongelesha ujinga? Unasikia vile ananiongelesha ujinga? Ati after anangoja tu tukosane na Steve hivi kidogo. Alikuwa amepotelea wapi sijui. Anakuja anaanza kujifanya hapa amevaa ngozi ya kondoo. Anajifanya sijui kondoo. Oh, Shiba, jua kutunza mwanamke wako. Oh, Shiba, sijui nini Steve. Oh, Shiba, nitakufunza adabu. Kama wewe ulishindwa kutunza Steve wakati ulikuwa na yeye.
Ngojeni.
Kama una nguvu ya kusikiliza ukweli mama, tafuta. Juu ukweli nakwambia.
Tano, huyu mwanamke alishindwa kutunza Steve wakati alikuwa na yeye. Sasa mimi ndiye atakuja kunifunza how to make my marriage work.
Yeah?
Atakuja kunifunza?
Yeah?
Yeye alishindwa kumaintain akiwa na Steve. Mimi atakuja wewe uli maintain Steve?
Yeah?
Uliweza kumtosheleza? Ulikimu mahitaji yake?
Nimesema yangu na Steve iliisha.
Iliisha. Sasa uachana na yangu na Steve. Let me fix it my own way. Keep your advice for yourself.
You are losing everything. You are losing everything, Shiba.
It's none of your business. How does it concern you?
Unajichimbia kaburi.
Inakuconcern aje? Na nitajizika mwenyewe.
Inaniconcern juu nitakuja kwa mazishi yako.
Nitajizika mwenyewe.
Please.
Sawa, haikuhusu.
Tuketi, tuketi, please.
Mwanamke, haikuhusu.
Tuketi tumalizie.
Inanihusu.
Yeah?
Haikuhusu.
Inanihusu juu mimi I'm fighting for
Inakuhusu aje?
Ati,
Steve.
Inakuhusu.
I'm fighting
tulieni.
Niambie hapa, niambie nikusikize
Tulieni. Please.
for Steve.
vizuri. Niambie nikusikize vizuri.
Please guys. Yeah?
Inakuhusu aje?
Ati?
How does it concern you?
Yeah?
Mwanamke, acha kukaa chini, utakuja kuniambia vizuri wewe.
Please. Please guys.
Stano, toka mbele yangu.
Tulia please. Najua, please.
Stano, toka mbele yangu. Utatoka.
What's not happening?
Stano, nimesema utatoka mbele yangu.
Please, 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 please.
Stano, ndakuzaba kofi, utatoka mbele yangu.
Please, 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 please.
Stano, Stano, usinishike tena. Usinishike tena. Dhubutu kunishika.
Please, please, please.
Stano, utatoka mbele yangu.
Sasa ni nini hizi mnaanza?
Huyu mwanamke atanielezea kama yeye alikosa kutunza Steve, mimi ndiye atanisaidia.
Doreen, nini inaendelea?
Stano, nimeambia Shiba ukweli, atunze Steve, otherwise anamlose. Sasa hiyo ndio imemwingia na ikamuuma. Sasa unasimama upigane na mimi, ukinipiga, tukipigana, nikikuumiza, utapata Steve aje?
Doreen, ulisema umesomea karate.
Tumia akili. Si ndio? Ni vile Stano sitaki kuchapa huyu mwanamke hapa.
Twende unionyeshe vile umesomea hiyo karate yako. Let's go.
Hapa hivi tuko kwa.
Show me.
Unajua, first of all, nimesema na fight ya justice ya Steve na kuumiza huyu mwanamke ni kuumiza Steve.
Stano.
Sitaki kupigana na huyu Shiba juu nitamuumiza.
Eh? What's not happening, Shiba?
Ni nini mko na vurugu kutoka ile time? Ni nini?
Ni nini hawezi kubali ukweli na stand out kama mwanamke? Wanawake waliacha kupigana.
Usiniongeleshe tena.
Mimi kwanza huwa napigana na mwanaume, siwezi pigana na mwanamke.
Nimesema Doreen usiniongeleshe tena or whatever you call yourself. Don't talk to me again if you want peace. Okay?
Tuketini chini, tusolve vitu.
Doreen, if you want peace, don't talk to me again.
Tuketini chini tusolve vitu, please. Doreen.
Sikai.
Umepata energy.
Sasa mnataka tusolve vitu aje?
Twende kama umepata energy.
Eh? Tulieni,
Amesema akai, si ndio? Kumaanisha anataka kunipiga. Unaweza nipiga mimi mwanamke tukisimama na wewe?
Wacha kuuliza majibu sana. Tukae, just let's finish this.
Tukae chini. Tukae chini please.
Tano mwanamke
Mimi kwanza
Please, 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 please.
akisimama.
Tukae chini tusolve vitu. Tukae chini tusolve.
unajua Sano, nimeacha mtoto wangu sasa nafaa kuwa nashughulikia mtoto. Sasa nashangaa hizi ni nini zina happen.
Nitakuvuta hiyo matiti mpaka utakosa kunyonyesha mtoto.
Let's finish this.
Tukaeni chini tuongee.
Mtoto wangu anyonyi anakula siku hizi, for your information.
Nini mnaulizana? Nini mnaulizana Shiba? What's not happening? Wewe unataka Steve?
This woman is coming here to pretend.
Mimi sitaki Steve.
Ngoja, unataka Steve?
My mission is clear. Sitaki Steve.
Wewe hautaki Steve. Wewe
Nilikuja
Then walk away of our lives.
hautaki Steve. Yeah?
Walk away. Just give yourself business to do. Okay?
I got so many things to do.
Then go. Go. What are you doing here?
Siendi until you open your eyes.
So I've closed it. I'm not opening it any soon.
So you're choosing to be blind?
I'm choosing to be blind.
Then I'm here to wait until you see. Because Mimi, like, I can't be fighting for Steve.
Do you even really care?
I do.
Do you even really care how much I feel?
What do you feel? Judging Steve every minute, kumjudge ati he's the worst man and everything. Shiba, open your heart.
Judging him is not a problem. I'm not judging him wrongly.
That's wrong.
Is it not true that he had an affair with Caro?
Is it not true you wanted to get married to Yuzi?
Is it not true that he wanted to marry you?
Yeah.
Is it not true that he had an affair with my best friend Sharon?
But Steve stood with you every minute.
I always stood with Steve
Why are you not standing with Steve now?
because this has come extreme.
Are you giving up?
I'm giving up if that's what you want to hear.
You are choosing to be a loser.
I'm choosing to be a loser or whatever you call it. So who can you leave? Go. I don't want ever to see you again, okay? Stop being concerned. Stop being pre... Guy, I even don't know what to say, by the way. You cheap brat. I hate you.
Stano, like, it's so painful. Shiba kusema ana give up kwa Steve. We've been fighting for you guys. Standing with you.
They have been fighting for us, not you. Stop including yourself there.
So why are you doing this to everyone? This is injustice. You are even doing injustice for the DCI.
Injustice? No injustice.
DCI amekuwa akisimama na nyinyi fighting for you.
So what?
Burning of my gown and everything na bracelets ilikuwa for your own benefit.
Akicheat? Akicheat ni muangalie tu hapo. I know. Sasa akicheat ni muangalie tu hapo, aende akilalalala na wanaume wanawake kila mahali ni muangalie. I should just, oh my love, your back. Oh, I can see kisses on your chest. I can see lipsticks on your shoulder. Is that what you want me to do?
I want you to be mature.
I'm not that desperate.
I want you to be mature.
Who is not mature here?
Open your eyes.
You are the one immature, okay? Mimi sio wanawake wanakuanga desperate over a man. Ati akicheat ni muangalie tu, I should smile back at him and yet he's doing the wrong thing. If he can't come by himself, beg me as a man, then I should just sit and fix my crown. I'm a queen. Mwanaume haezi nibembeleza, haezi apologize, ati anakuja hapa ku apologize mbele ya kamera. Hajai ni call hata. Unasikia sasa hii kitu unakuja hapa kuniambia ni open my eyes, mtu akuje kukubembeleza ati anakubembelezea mbele ya kamera. How do you want me to, how do you expect me to carry it? How does it concern you?
Shiba, as much as
Acha kuangalia side ya Steve peke yake, look at my side, young woman. Okay?
I said I'm fighting for justice yako na
Si ati sina sikiza, si ati sina feelings za Steve, niko nazo tena mingi sana. Lakini hakuji kuniomba msamaha peke yake. Ati tukikutana hapa kwa Stano ndiye ananiomba msamaha ati I'm sorry baby. What's that? That's bullshit. I'm not going to take it. Okay? Pia mimi naumia. Wacha kujifanya unaumia. Mimi I suffer more than you can ever imagine. Sawa? I've been through a lot with Steve. I love that man. But kama hakuji kuniomba msamaha, kama hakuji in person, then there's nothing that's going to happen between us. Wacha kuja kuniimbia hapa malavidavi. If you really want me back with Steve, then you should go console Steve. Talk to him. Mwambie akuwe man enough, a style up. Ache kunibembelezea kwa kamera, nifuate in person. Kwani ajui kwenye naishi?
Let me ask you one thing.
Ajui kwetu?
Do you think ni wanaume wangapi wanaweza apologizia mtu akionekana na kila mtu? So angekuja akupigie magoti huko kwa hoteli, nani angejua ameapologize? Why don't you appreciate?
Sio kwa hoteli. What I'm asking for is privacy. Stano, kiza Doreen.
As much as I know Steve, he is very private.
Kiza Doreen. Hakuna vile utaniambia Steve atakuja tuhostiwe mimi na yeye Stano akiwa hapa, akuja nibembeleze hapa kwa kamera, alafu after that aende no calls, no anything, hata kutuma tu messenger, hata na ka flower maybe, hata na kaleta, even if he can't afford a flower, atume tu barua niambie sorry baby, I'm sorry. Hajaifanya hivyo, hajai ni call, hajai tafuta mtu wa kwetu kumuuliza vile niko. How do you expect me to carry that? He's very comfortable.
For the first time, Shiba, you've spoken something very sensible. Na nikai feel. I understand. Now I understand where your pain is. So you love Steve.
I do.
You don't want to let him go.
I can't.
Yeah, then it's solved.
So did you say it?
Then it's solved.
Eh?
Tumesolve. Yeah.
Did you say that?
So when? The wedding when? Tell us. Ona vile ana smile. Stano, so what was the trouble?
Si ninashangaa nini mnaulizana? What's not happening?
I don't understand. Juu mimi I'm fighting for justice yake na Steve naelewi. So ni kuapologize tu. How about you organize for a date then they go. Ama you speak to Steve. Juu hiyo ndo imeshikilia tu harusi. Otherwise nafaa kuwa napima kitenge huko naitiwa na fundi. So you want a date with Steve?
Yeah?
Wapenda nao. Ndio. Wakula nao. So Shiba, let me say this. I'm sorry by the way nimekuwa nikikujudge about that. Sikuwa najua kama hiyo kitu by the way inamuuma ya privacy.
Will you gonna make peace the two of you?
Yeah. Now we have no issue. What's the issue now? My only mission was I'm not pretending.
Mbona Doreen usikuwa una pretend hapa?
Just count my blood dots. I'm not pretending. I'm so sincere, Stano. Na mimi if I'm pretending, I don't know what to say. Like, I'm not pretending. This is not pretense.
Na nini vita ni za nini?
I don't know what was the problem.
Wewe unataka Steve, ngoja, wewe unataka Steve.
No, mimi sitaki Steve.
Na wewe pia ulikuwa umesema humtaki.
Na nishamwambia na nishasema live on camera, I don't want Steve back. Chenye nataka ni justice ya Steve. So I wonder why alikuwa anataka kuniskin alive.
Na swali kubwa ni je, wewe unaipigania kama nani?
I'm fighting as a person mwenye anastand na Steve, na nimekuwa nikifanya investigations za Steve na nimestand na wao from the beginning. So mimi I'm standing as a close friend. I don't want to say ex wa Steve, it won't sound cool. I'm standing as a close family friend, family yenu, you and Steve. That's amazing.
Is it amazing?
I even don't know how to say it.
Say it, maybe we can understand. Say it in a way we can understand. Iseme venye tutaelewa.
I'm sorry.
To me? Like seriously?
You are sorry. Yeah?
Like seriously?
I'm sincerely sorry. I'm sorry, Doreen. Sawa, najua nimekuleta juu. It was out of pain, out of anger, but I'm sorry.
So no, I don't even understand. Shiba, why are you sorry? Like, I don't feel like it's a problem for you kukasirika and everything. I understand everything. So don't be sorry. It's alright. Like, it's okay with me. Ndo maana hata sikutaka vita juu Stano mimi huu naweza mfanyia vibaya makarate. No, I'm not asking for a fight now. No.
Unasema umesomea karate.
Iraq, niko na barua kwa nyumba.
Lakini umesomea Iraq. Lakini nimeona umerudisha mkia kabisa nyuma.
Ni vile sikutaka nimee hizo mapembe, ningemtoa ngozi vibaya sana hapa. Steve akose kumjua.
Ati si wakaanza kumjua.
So like, yeah, by the way, it's not a lie, niko na certificate. Ukisikia mahali kunauliziwa mtu wa kupigana, I can be available. So Shiba,
Na si huko nasikia huko Ukraine wanahitaji watu.
Ukraine sifiki. So Shiba, there is no need for being sorry, but just open your eyes. Stand out as the woman you should be standing out for, was Steve. Don't let everything go. I understand, like, hakuna relationship yenye iko smooth. And thank God uko na watu wenye wana stand na wewe kufightia your own relationship. So it is the high time you just stand out, be that woman mwenye Steve anataka. Usimpe hata chance ya kuangalia mwanamke mwingine, because I know Steve loves you. From time yenye ulimeet na Steve hajaiona mwanamke mwingine. Let me say that. So Steve loves you so much. Stand out. You are a queen. Ushasema you are a queen. Fix your crown. Get up. Fight for your man. Otherwise wanawake ni wengi hapa nje wenye wanaangalia Steve wanameza mate.
Hadi pale kwa comment section naona.
Wako. So Shiba, just
Sijui kama unasoma pale comment section live.
ona. Ona.
Si unaona? Kama yule mwenye anajiita sijui Angel.
Ataenda kwa Angel Jehanamu.
Inakuwa Angel jela.
So Shiba, just compose yourself. But then you are so beautiful for Steve. Just stand out. Manze, we've been fighting for this. Na tumechoka tu kwenda kila time tunatani hivi, tunatani hivi. Sasa Karo ameingilia wapi tena? Huyo mtoto mdogo unamwacha aku overtake. Wewe unaendesha gari kubwa unaacha mtu wa pikipiki akupite. Stand out. Don't let Steve go. I know Steve, like Stano nilikuwa na date na Steve na najua. Na hivyo hivyo ndo nilisema by the way kwa channel yangu, I'm looking for a man mwenye ako na qualities kama za Steve.
So sasa unatafuta
Not now.
Si I thought ulisema unataka kudance.
Wanatuma applications. Applications bado.
applications.
So just, I don't know what to say. Like, I'm so happy. Shiba, usiwachilie Steve aende. Unaona?
Hata wewe sikuachi Steve.
Shetani. Mimi sitaki.
Sikupatii nafasi.
Mimi sitaki. Mimi sitaki Steve.
Ni sure.
Sitaki. Very soon I'll be having my own Steve, Steve-O. Hey. Hakuna mtu atamkaribia.
Your own Alejandro.
So it's the high time Shiba asimame. Manze tumefight. Hadi nikaenda Iraq kufight ya Steve. Justice ya Steve. Just stand out. Be that woman. Kuwa huyo mwanamke. Sasa rudi kukua ule Shiba wa Steve. Manze kung'ara kila kitu. Ule Shiba mwenye tunajua wa Steve.
Na mbona leo Doreen uko na heshima hivi? Kwani ulikuwa wapi?
Ni juu
Where were you?
nilipelekwa tu maombi Stano, maombi.
Ah, ni maombi ama ni Masai?
Kwanza Stano, unajua hata nilienda nini kuchekiwa na daktari.
Nasikia watu wakisema,
Medula yangu ijajifunika kabisa, kuna nafasi. Huyo Masai naye alinitenda.
watu wanasema umeonekana sana sana Kamakis bypass. Nini ulikuwa unafanya bypass? Nimetupia picha zako ukiwa bypass. Kamakis. Nini ulikuwa unafanya bypass?
Ni tembea tembea tu, kutembea tembea tu. So Shiba, like, I just can't believe. Hadi naangalia Shiba hivi anakaa tu malkia, anakaa tu amevaa gown. Unaona? Wedding now sikosi. So it is the high time, like Shiba sasa pea watu hiyo appreciation kwa kustand na wewe. Usiachilie hizi efforts za mtu kama DCI ziende bure. DCI amekuwa na nyinyi sana fighting for you. Pastor Show imesimama tu na wewe kila kitu. What was the mission? Si ni justice for this true love.
Justice, of course. For the truth.
Yeah. So everyone has been standing with you, Shiba. Tumefight your justice. Sasa ni time ya kukula mchele na machapo na kudansi karibu na keki. Si ati nitagonga keki ianguke, hapana, lakini nitadansa hapo tu karibu.
I think that's all. Hizo zingine tutaongea nikikuwa kwa bridal squad.
Na Dodori atakuwa kwa bridal squad.
Hizo macho zake zinani convince. Don't convince me, please.
First, are you opening your heart again to Steve?
If he only comes back by himself, I will.
By himself, what do you mean?
Akikuja kunitafuta in person aniambie I'm sorry, asikuje kunitafutia kwa kamera ati tunapatana set by a coincidence ndiye anajua kuniapologizia.
Do you know where Steve right now is?
I don't know. We don't call, we don't chat, we do nothing.
Do you know where Steve is right now?
I ain't sure, but ako kwake. Hiyo ndo kitu naweza sema, but I ain't sure.
Ako kwake.
Yeah, obvious ako kwa nyumba yake.
Alifuta Masai, si ndio? Akaenda wapi?
No idea.
See, I thought Masai was your friend, long term friend.
Ameuliza kwenye Steve alienda.
Umeuliza Steve ama Masai?
Nimeuliza Steve,
Oh, not the Masai guy.
not the Masai.
Okay.
You don't know where Steve is.
I don't know.
You don't know where Steve is.
I guess ako kwake. I guess. But now after this I'm going to call Steve.
Do you think that his phone will go through?
I ain't sure. Why? Why are you asking Stano? What's wrong? Nini imehappen?
Nikuuliza tu ni swali.
I don't know. Unanifanya nikuwe anxious furious.
Is Steve in Kenya?
No, no idea.
Is Steve in Kenya right now?
We have no idea.
Why are you asking Stano?
Ama unajua kwenye yako?
Ebu Stano, kama uko na ukweli sema tu.
Steve ako Kenya?
I don't know.
Stano, usilete vipindi. What do you know about Steve? Unajua ako wapi?
Steve ako Kenya?
Just tell us.
Sema Stano, where is Steve? Kwani ulimpeleka wapi ama ako wapi?
Where is Steve, Stano? Where is he?
No, Stano, don't, no, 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 don't delay. Umbe utaki delay, just say Steve ako wapi?
Where is Steve?
Na umbea utaki uongo. Ako wapi Steve?
Na utaki makasiriko.
Ako wapi Steve?
Na hasira.
Hatujakasirika.
Na hasira. Where is Steve?
Na umbea utaki upweke. Steve hafai kukua peke yake penye ako. Ako wapi Steve?
Ako Kenya. Steve ako Kenya.
Are you asking? Tunakuuliza Stano, please don't divert attention. Usikue Karo ama Masai. Steve ako wapi Stano? Just go straight to the point.
Did Steve rock? Steve alifunga mlango yake na kufuli, akafuta kila mtu wa kazi, akaacha hiyo nyumba abandoned na akaenda majuu.
Wait a minute, Stano. How do you know all this?
Ni swali nauliza.
Shiba, unajua?
No idea.
Ni swali nauliza.
I'm even surprised.
Wait, kwani utembeleangi Steve kwake? Let me ask you, alienda wapi? Steve ako wapi? Na ulijua je alifunga milango na akafuta kila mtu?
Another big question. Another big question. On the letter that yenye ulirarua. Ulisoma pale chini kenye alikuwa ameandika pale chini kabisa. The last paragraph.
Sikusoma, niliona tu amefire my best friend and I was mad at him. Nikairarua.
Pale chini the last paragraph haukusoma, right?
Stano, please.
Haukusoma.
Ulisoma? Ah, Stano, stop this.
Stano, you know, unafaa
Haukusoma, si ndio?
Ah, Stano na bo.
questionnaire. Tell us, where's Steve?
The last paragraph.
Kwani kulikuwa pia na paragraph?
Steve, ulisoma vizuri?
Ah, Stano, just stop it.
The message of Steve. Ulisoma wewe haukuwa hapo. Did you read the last paragraph ya Steve?
Sikuwa. Na vile najua kusoma ningesoma. Shiba, mbona unatuangusha?
Yeah?
Mbona ungesoma? Najua Steve anaandikanga kizungu ngumu but ungetafuta mtu. So Stano, tell me, where's Steve? Kulikuwa kumeenda.
Mwenye macho haambiwi nini?
Nitatazama nini? Nitatazama nini? Niko na macho nita Tell me, where's Steve? Stano, tell us. Guy, aki Stano, please.
Stano, sitaendelea kukaa hapa, matako yangu inaniwasha, alafu niambie.
Guys, this is the Triple S story, and of course, I'm Stano.
Stano, where is Steve? Where is Steve?
Of course, Stano, you are Stano.
Steve,
Tell us, where's Steve?
go follow me pale Instagram.
Shiba, let's go.
Stano underscore Pastor Show.
Get someone's phone, call Stano.
Let's meet.
Stano.
Let's meet.
Stano, uta regret. If you know everything about this, uta regret.
Let's meet. Let's meet in a few.
Thank you.
Why? Why? Why?